Naitwa Hashim Ngole, ni wakili mkuu wa serikali. Tumetoka kumaliza kesi ya mauaji ya kukusudia ambayo ilikuwa inawakabili washtakiwa watatu, Ali Dauda Hassan, Rashidi Mzee Athumani na Ngesela Kea Joseph Ismaili. Washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na kesi ya mauaji ya watu wanne, Kaijage John, Anastella John, Evodius pamoja na Emmanuel, wakazi wa vitongoji viwili, yani Kashenge na Kigoma pamoja na Ikilembo, kijiji cha Kashenge, kata ya Katoma hapa Bukoba. Tukio lilitokea tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2015. Wawili yani Anastella pamoja na Kaijage walikutwa sehemu moja wameuawa kwa kuchinjwa shingo, na Emmanuel na Evodius waliuawa sehemu nyingine mbele kidogo kama mita 50 hivi, na vile vile na wao kwa kukata shingo. Lakini kabla ya tukio hilo, kwa mwaka huo 2015 kulikuwa na matukio hayo yanayohusianishwa na kuchinjwa makoromeo ya watu wanaweza kufikia 20, kwa sababu kesi zilizopo mahakamani zipo jumla ya kesi 13. Sasa tukio kwa mfano hilo moja linahusisha watu wanne, lakini kuna matukio waliouawa watu wawili, tukio jingine moja moja. Kwa hiyo tuliwashtaki baada ya kuwa wamekamatwa na upelelezi kufanyika, na tukawashtaki, na hatimaye leo hii mahakama imewakuta na hatia ya mauaji ya watu hao wanne, mauaji ya kukusudia, na imewahukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa mujibu wa sheria. Maamuzi yametolewa mbele ya Mheshimiwa Jaji Mlacha ambaye alisikiliza kesi hii tangia mwanzo mpaka leo alipohitimisha uamuzi. Sisi upande wa Jamhuri kwa ukweli tumepokea maamuzi haya kwa moyo mkunjufu, kwa sababu sio tu hukumu hii, lakini tangia kukamatwa kwa washtakiwa hawa, tabia ile ya watu kuchinjwa makoromeo ambayo ilikuwa imetamalaki ndani ya wilaya ya Bukoba, Muleba pamoja na Misenyi, pamoja na kuchoma makanisa ambayo yalichoma makanisa takriban 13, vyote viliisha. Kwa hiyo mimi kwa imani yangu, kwa dhati ya moyo wangu, naamini kabisa wapelelezi ambao napenda niwashukuru kwa dhati kabisa, task force ambao walishiriki kuwakamata washtakiwa, kwamba walifanya kazi ambayo ni sahihi, kwa sababu waliwakamata watu ambao ndio waliokuwa wanasababisha ile sintofahamu. Washtakiwa tayari wameshahukumiwa katika kesi za kuchoma makanisa zipatazo 4, ambapo wamefungwa vifungo vya maisha katika kesi hizo 4. Lakini sasa hii ya mauaji ndio kesi ya kwanza kuanza kusikilizwa kati ya zile kesi 13 ambazo ziko mahakamani zikisubiri. Na nizungumze kwa niaba ya wana Kagera kwa ujumla, ni kwamba sisi kwa upande wa Jamhuri tumeridhika, na kitu cha muhimu kabisa tunachosisitiza ni kwamba amani ndani ya mkoa wa Kagera kama ambavyo imekuwa ikiimbwa Kagera, kazi, amani na maendeleo, nadhani sasa itaendelea kwa moyo mkunjufu kabisa.